Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ili na mimi niweze kuchangia hotuba ya Waziri wa Fedha na Mipango. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwingi wa utukufu, ambaye ameniwezesha kusimama hapa siku hii ya leo nikiwa na afya njema. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza kabisa naomba nianze na barabara ya kilomita 130 ambayo inatoka Kitai kwenda Mbamba Bay. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara hii ni ndefu, lakini kulingana na changamoto ambayo iko katika barabara hiyo ya kipande cha kilomita 40 inayotoka Kitai kwenda mpaka pale Rwanda kwenye uchimbaji wa makaa ya mawe, mimi naomba serikali ichukue kipande hiki cha kilomita 40 kwa maana ya changamoto yake ili iweze kurahisisha uchimbaji wa makaa ya mawe na usafirishaji wake. Kilomita 40 hizi zitasaidia sana kurahisisha utekelezaji huu wa uchimbaji wa makaa ya mawe. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niende kwenye swala la maji. Wanawake wenzangu wa mkoa wa Ruvuma wanapata shida sana kwenye eneo hili la maji. Maeneo mbalimbali ya mkoa wa Ruvuma bado yana shida kubwa ya maji. Inawezekana kabisa asilimia chache sana za upatikanaji wa maji. Naomba swala hili serikali lichukue na kuhakikisha kwamba maeneo yote ya mkoa wa Ruvuma wanawake wenzangu wanapata maji. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kadhalika niseme kuna benki ya kilimo. Benki ya kilimo hata mwaka jana nilisimama hapa. Benki ya kilimo imekwenda kuwekwa kwenye maeneo ambayo mengine hayana walengwa sahihi wa masuala ya kilimo. Ninaomba benki hii ya kilimo, nilisimama mwaka jana Mheshimiwa Mpango, nikakamata na shilingi yako, ukaniahidi kwamba mimi hii ni bajeti yangu ya kwanza, naomba uniachie ili mimi nitahakikisha kwamba mwaka huu wa fedha benki ya kilimo inakwenda Ruvuma. Mpaka leo hakuna benki ya kilimo. Sasa sijui nikueleweje. Naomba utakapokuwa unakuja kuwind up hapa unieleze benki hii inaanza lini. Kama ni shida ni majengo, basi mimi nitawapa jengo langu ili wakae pale wafanye kazi hiyo. Tafadhali naomba ili wanawake waweze kukopa mikopo na wananchi wengine wote waweze kukopa mikopo, waweze kufanya kilimo chenye tija ambacho kitawasababisha wapate mitaji mizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, niende kwenye kodi ya nyumba. Mheshimiwa Mwenyekiti, kodi ya nyumba ni nzuri. Hata mimi mwaka jana nilisimama hapa nikapongeza serikali kuchukua uamuzi wa kuipa TRA iweze kukusanya pesa hiyo kwa maana ya kodi ya majengo. Lakini sasa naona kwamba yani napata picha namna gani ambavyo utakwenda kwa mwananchi ukasimama pale ukamwambia akupe 10,000 ya pamoja. Ni maumivu na inawezekana kabisa utekelezaji wake utakuwa na rabsha mbalimbali. Kwa hiyo mawazo yangu ni kwamba kwenye ile tozo ya shilingi 40 tuliyoiweka tungeongeza tozo ya shilingi 50 ili ila iingie huko na watu waweze kulipa kodi hii bila maumivu ya moja kwa moja wanayoyaona. Na naamini kabisa hili litatekelezeka bila kelele zozote. Lakini pia tutenganishe nyumba. Nyumba ziko za biashara na nyumba za makazi. Kwa hiyo wale wa biashara basi wachukuliwe kibiashara na hizi za makazi iongezeke tozo ya shilingi 50 ili waweze kulipa kwa mtindo huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naenda kwenye afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe sana. Kuna maeneo ambayo wakati wa wizara ya TAMISEMI nilichangia hapa, nikaainisha maeneo ya Namtumbo kule. Tunahitaji kwenye kituo cha afya cha Lusewa, tunahitaji gari la afya, gari la ambulance kwa ajili ya kurahisisha wanawake ambao wanakwenda kujifungua kutoka pale Lusewa kwenda kule katika wilaya ya Tunduru. Kuna eneo ambalo lazima watembee kwa kilomita 150 ambayo wanakwenda kubebwa kwenye matenga. Mheshimiwa Rais, uliko huko, naomba unisikie na mimi naomba ambulance moja ili iende kule Namtumbo ikasaidia wanawake wa Namtumbo katika mkoa wa Ruvuma. Na kuomba sana babangu, pamoja na jitihada zote na kazi zote unazoendelea kuzifanya, basi na hilo naomba wanawake wa Ruvuma kule walikutwangia kura nyingi sana za kishindo. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia naomba nizungumzie wazabuni wa ndani.
Wazabuni wa ndani kama wa mawakala wa pembejeo wamekuwa wakinyanyasika mpaka sasa hivi hawajalipwa pesa zao. Naomba serikali ione umuhimu. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, wewe ni rais wa wanyonge, unagusa kabisa matatizo ya wanyonge. Waone hawa wazabuni ambao wamekuwa wakihangaika mpaka sasa hivi hawajui hatima yao, wasaidie ili waweze kupata haki yao. Wale ambao hawajafanya vizuri wawekwe pembeni, waliofanya vizuri kwa uaminifu walipwe. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali kadhalika wazabuni wa ndani, kwa mfano wako waliohudumia mashule, vyuo, lakini pia wako waliohudumia kwenye vikosi vya jeshi, nao pia waweze kulipwa hizo pesa ili waweze kuendeleza mitaji yao. Tutakuwa tunahitaji uchumi wa viwanda wakati watu wetu wa ndani tunawaumiza na kuwaangamiza na kuua mitaji yao. Tuwalipe waendeleze shughuli zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo anatekeleza majukumu yake na kubainisha matatizo moja baada ya jingine na kuyaondoa kwa vitendo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumezungumza hapa masuala ya Makinikia. Makinikia amezungumzwa na wabunge wengi, lakini juzi mmemsikia mbunge alizungumza hapa. Mbunge huyu anaitwa Heche. Alizungumza akawa anahamasisha wananchi wake waende kuvamia migodi. Kwa hiyo hiyo kazi aliyoifanya na leo anajikosha kwa kuomba mwongozo hapa. Mimi niseme tu Mheshimiwa Mwenyekiti, hicho ndicho alichokitaka na amesha organize wameenda kuvamia migodi. Rais hajasema kwamba watu wakavamie migodi. Kwa hiyo huo ni uvunjaji wa sheria. Hao watu washughulikiwe kama wahalifu wengine. Lakini hata hivyo mwongozo wako mwenyekiti umeelekeza kwamba aende kwa waziri wa mambo ya ndani. Mimi naomba aunganishwe na yeye kama mhalifu namba moja, kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa anahamasisha hapa ndani, tumemsikia. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie pia swala la Tundu Lissu. Swala Tundu Lissu anapinga ripoti hii iliyotolewa. Anapinga ripoti hii iliyotolewa ya vyombo vya utafiti uliofanyika. Mimi nataka niseme hivi, hawa wajumbe walioingizwa kwenye ile kamati sio kwamba wanajipangia wao wenyewe. Viko vyombo mahususi vinavyochuja na kubainisha sifa za watu ili waweze kuingizwa kwenye vyombo hivyo.
Mwenyekiti, taarifa. Taarifa mwenyekiti.
Taarifa.
Mwenyekiti, mchangiaji anayeendelea kuchangia anatumia jina langu vibaya. Wananchi wa Tarime walikuwa live kwenye TV wanamwangalia rais anavyozungumza kuhusu kampuni ya Acacia, na mimi kama mbunge wao nilisema humu kwamba sisi tumeumizwa, na kwa sababu kampuni imethibitika ni fake, kwa sababu sisi sio tuliochunguza, wananchi wachukue hatua ya kuzuia mwizi, ndicho nilichosema. Kwa kama unafikiri mimi naogopa kuunganishwa, njoo niunganishe wewe.
Mheshimiwa Jacqueline Mongo, taarifa.
Mheshimiwa Heche, na kuonya usirudie tena kunipotezea muda. Naendelea kama ifuatavyo. Nina mambo ya msingi sana ya kuchangia hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchunguzi uliofanyika ni sahihi na ripoti ambayo imeletwa kwa Mheshimiwa Rais ni sahihi, na naomba ikumbuke kwamba uchunguzi unapofanyika na ripoti inapopelekwa, maana yake mwenye haki ya hiyo ripoti ni yule ambaye aliagiza ripoti ifanyike, ambaye ni Mheshimiwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Mwenyekiti,
Piga makelele, mimi sisikii, msinijibishe. Wewe Pareso, tulia. Hawa Mheshimiwa, futa tu ya maneno.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu ni mambo ya msiba nafuta.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.
Kazi yangu ni kukuhabarisha. Jiunge na ripota wako Millard Ayo na upate habari zote. Install app ya Millard Ayo inayopatikana kwenye Android na iOS kwa jina hilo hilo la Millard Ayo. Utapata notification kila mpya inapoingia, kuanzia za mastaa, siasa, michezo na mengine ya dunia.